Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin, amma ba'd. Amma ba'd, ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu, bali si mwingine Alhabib Almustafa Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV Nuru ya Imani, leo darsa yetu itakuwa Arkanul Islam, nguzo tano za Kiislamu. Nafikiri wengi yaweza ikawa unafahamu nguzo tano hizi za Kiislamu, yaweza ikawa wazifahamu vizuri. Hata ukiamshwa usingizini, ukurupushwa usingizini, unaweza ukaamka ukaambiwa uzitaje, ukaweza kuzitaja, lakini sio wote wenye kuzifahamu nguzo tano hizi za Kiislamu. Na kama pia unazifahamu, je, unazitekeleza ipasavyo? Je, unazijua maana zake? Au unafahamu nguzo tano za Kiislamu, shahada, somo, nini, zote unafahamu hivyo? Lakini nguzo tano za Kiislamu lazima uzifahamu maana yake, na ukifahamu maana yake, basi lazima pia uyafanyie kazi maana yake, uyatekeleze yale yaliyokuwa ndani ya nguzo tano. Tutaingia moja kwa moja. Al-awwal, nguzo ya tano, nguzo tano za Kiislamu, ya kwanza kabisa ni shahadatu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Katika hichi kipengele au katika hiki kipengele, wallahi inaweza ikachukua hata masaa 10 au inaweza chukua wiki moja hata mwezi kuelezea maana shahadatu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ni kuamini kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hakuna mola pasai kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Hili neno shahada, hii kilima ya shahada, unaweza ukadumu nao wiki au hata mwezi ukaielezea, kwa sababu ni neno pana sana, ni neno ambalo kwamba ina maana nyingi sana. Shahada, kuamini Mwenyezi Mungu. Ukisema unamwamini Mwenyezi Mungu, ni lazima basi uyafate yale yote aliyoamrisha Mwenyezi Mungu. Ukisema unamwamini Mwenyezi Mungu, ni lazima uyaache yale yote ambayo Mwenyezi Mungu ameyakataza. Ukisema unamwamini Mwenyezi Mungu, ni lazima basi uyatekeleze yale aliyoamrisha. Kama katika Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, wa'budullaha wala tushriku bihi shay'a wa bil walidaini ihsana. Wa'budullah, tumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala tusimshirikishe na kitu chochote. Maana yake tusiweke miungu mingine. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV Nuru ya Imani, kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kuswali swala zote tano kwa wakati, ni kufunga, ni kufanya yale yote ambayo kwamba ni akheri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alituambia tuyafanye. Tuangalie kisa kimoja ya wanafunzi walipokuwa madrasa, ustadhi wao au mwalimu aliwaita wale wanafunzi watatu, kila mwanafunzi akapewa kuku, akaambiwa, wanafunzi wakaambiwa na mwalimu wao, kila mmoja achukue kuku wake na aende kumchinja yule kuku pahali ambapo kwamba hakuna mtu yoyote, hakuna kitu chochote kitachomuona. Hamchukue kuku akajifiche sehemu ambapo kwamba hakuna kiumbe wala mtu wala chochote ambacho kwamba kitamuona akimchinja kuku wake. Basi wale wanafunzi kila mmoja akachukua kuku wake, mwingine akakimbia chini ya bahari, akaingia kwenye bahari, chini kwenye bahari, mwingine akaingia ndani ya nyumba, akafunga madirisha, akafunga milango, akafunga kila sehemu. Akaenda kufanya nini za kuchinja wale wa kuku ambao kwamba walipewa na ustadhi wao. Baada ya muda walivyokuwa watatu, wakarudi wote, kila mmoja amemchinja kuku wake, lakini kuna mwanafunzi mmoja ambaye kwamba hakumchinja kuku wake. Yule ustadhi akashangaa, je, ni mjeuri huyu mwanafunzi ama ni vipi? Kwa nini wenzako wote wamechinja kuku, wewe haujachinja kuku? Kwa sababu gani? Ni ujeuri au ni kiburi tayari?
Yule mwanafunzi alikuwa na hikma, angalia jibu lake kumjibu mwalimu wake. Akamwambia mwalimu wake, mwalimu, umetuambia tumchinje kuku sehemu ambapo kwamba kiumbe chochote wala kitu chochote kisituone, lakini mimi nimekimbia mashariki na magharibi kuweza kumchinja kuku wangu huyu, lakini nimeshangaa cha ajabu naonekana. Hakuna sehemu yoyote ambapo kwamba nitajificha basi nisionekane. Yule mwalimu akamuuliza, kivipi utaonekana? Wewe akauliza kwanza, wewe umechinja kuku wapi? Mwalimu, mimi nimekimbia chini ya bahari kwenye mapango chini nikachinja kuku, hakuna mtu atakayeniona, hakuna kiumbe chochote kilichoniona. Wa pili akaulizwa, wewe umechinja wapi kuku? Kama mimi na nyumbani, nikafunga madirisha, nikafunga milango, nikafunga kila sehemu, kila matundu ambayo kwamba ilikuwa ndani ya nyumba, basi mimi nikayaziba, sijaonekana mtu yoyote wala kitu chochote, nikachinja kuku wangu ndani ya nyumba. Na wewe mbona sasa hakuchinja? Akamwambia mwalimu, mimi nimejaribu kujificha, nimeenda ndani ya nyumba, lakini naona bado naonekana, nimeenda kila sehemu, nani anayekuona? Angalia jibu la mwanafunzi anapomjibu mwalimu wake, akamwambia Allah, Mwenyezi Mungu ananiona kila sehemu ambayo kwamba nikisema nikijificha basi ananiona, hata nikiingia chini ya maji, nikiingia ndani ya nyumba, nikipanda juu ya mti, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ananiona, na naogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nisije nikafanya jambo ili kesho akanihukumu. Huu ni mwanafunzi ambaye kwamba ni mwenye hikma na busara ya kumjibu mwalimu wake. Kwa sababu gani? Ni shahadatu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, kumwamini Mwenyezi Mungu. Kumwamini Mwenyezi Mungu ni wewe kuanza chochote ambacho utachokianza, ni kula, ni kuvaa, ni kutembea, ni kufanya jambo lolote, lazima umtaje Mwenyezi Mungu. Hivi ni wangapi wanaokula wakisema bismillah? Ni wangapi wanaomaliza kula wakisema alhamdulillah? Je, utasema wewe umemwamini Mwenyezi Mungu? Mwenyezi Mungu amekupa chakula, ni wangapi amewanyima chakula, wewe amekupa? Unapoanza kula unapaswa kusema bismillah, ninaanza kwa jina la Mwenyezi Mungu. Na unapomaliza kula ni kusema alhamdulillah, na namshukuru Mwenyezi Mungu. Hivi ni wangapi ambao kwamba wakianza kula wanamtaja Mwenyezi Mungu na wakimaliza kula wanamtaja Mwenyezi Mungu? Lakini wengi wetu maalafu shadid, wengi wetu sisi hapa tunamtaja Mwenyezi Mungu pale tunapokuona shida, pale tunapokuwa na misukosuko, mtu ana loan, ana madeni ya huku, ana madeni ya huku, nyuma na dai renti, mara huku na huku. Pale kwenye dhiki. Sasa wewe hapo kwenye dhiki ndio namkumbuka Mwenyezi Mungu. Utaona mtu sasa anakesha msikitini, utamwona mtu yeye wasoma Qur'ani, utamwona mtu yeye ana tasbihi ndefu, subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illa Allah. Pale sasa naona mtu ana shida, lakini shida yake sasa inapoondoka au matatizo yake yanapokwisha, basi humsahau Mwenyezi Mungu. Hayo au huko sio kumwamini Mwenyezi Mungu. Kumwamini Mwenyezi Mungu ni wakati wa shida na ni wakati wa raha. La taqnatu min rahmatillah, usikate tamaa kabisa kwa rehma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hata ukiwa wewe hapo hujamjua Mwenyezi Mungu, au wewe hapo huna nafasi kabisa kukaa msikitini kusoma Qur'ani, basi tenga muda wako japokuwa hata dakika 5 peke yake kukaa msikitini itikafu, kumwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, nina matatizo kadha wa kadha wa kadha, Mwenyezi Mungu nifanyie sahali. Tusiwe tu wakati wa shida ndio tutamkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huko sio kumwamini Allah. Nguzo ya kwanza, shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar Rasulullah. Pia kumwamini pia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa yale aliyoleta, kwa yale aliyotufundisha na yale aliyokataza, basi kujitenga nayo. Hayo pia ni mojawapo ya kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam haongei maneno yake, haongei mambo yake, si kwa maana amelala usiku amekurupuka tu na kuongea, isipokuwa ni wahi, ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamshushia kupitia malaika mtukufu Jibril na pia amfikisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndipo sasa anatuletea. Anamwambia wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakutumwa kwetu isipokuwa yeye ni mwenye huruma, yeye ndio mkombozi. Siku ya Kiyama watu watakimbia kwa kila manabii, kila mitume, watakimbia kila mitume, watakimbia kwa Nabii Adam. Nabii Adam baba yetu, tuombee kwa Mwenyezi Mungu msamaha, sisi ni wakosaji. Nabii Adam ataona haya kusema mimi naona aibu kumfesi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Kwa sababu kuna siku mimi hapa niliteleza kumuasi Mwenyezi Mungu pale alipomwambia asile lile tunda la peponi, basi mimi hapa nikaghafilika, sheitani Iblis akanilaghai na kisha nikafanya kinyume na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naona aibu kumfuata Mwenyezi Mungu kuwaombea msamaha. Watu watakimbia huku na huku mpaka mwisho sasa watamkimbilia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kisha yeye hapo atasujudu na kunyanyua mkono wake, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataitikia dua yake, na tutakuwa ni wenye kusamehewa. Huu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ya pili tutaingia shahadatu la ilaha illa Allah ya kwanza, wa iqami swala, na kusimamisha swala. Nguzo ya pili ni kusimamisha swala. Wengi wetu ni wavivu, wengi wetu hatutaki kuswali. Tunaswali tunapojisikia, tunaswali swala Ijumaa mpaka Ijumaa, Idi mpaka Idi, Ramadhani mpaka Ramadhani, lakini hakuna swala ambazo tunaswali ya dhuhuri na asiri. Kufatanisha hizi swala, wengi wetu tumeghafilika. Lakini tutambue kitu cha kwanza kabisa mwanadamu anapofariki kukutana Allah Subhanahu wa Ta'ala, tuambiwa adil amana. Iko wapi amana? Amana yenyewe ni ile swala. Swala, ndugu zangu Waislamu, na wengi tumepuuzia jambo hili la swala. Leo mtu anakuwa kwenye biashara yake, mtu anakuwa katika kazi yake, anasikia swala inaadhiniwa, hayya ala swala, hayya ala alfala, lakini mtu moyo wake haushtuki, moyo wake hauna hata mtikisiko, basi kujua haya maneno si ya mtu isipokuwa maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anatuambia katika Qur'an, ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil jum'ah fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay' dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Hii inaambiwa enyi mlioamini, mnaposikia au mnaposikia adhana au anainadi, basi wacheni biashara zenu, acheni shughuli zenu, acheni mambo yenu yote. Unaposikia adhana muende wapi? Kwa ajili ya swala. Na baada ya swala sasa inapoisha, fantashiru fil ardhi wabtaghu min fadlillah, mtawanyikeni katika ardhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kutafuta rehma na riziki za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wallahi, mtu anayeswali hawezi kapata shida. Wallahi, mtu anayeswali hawezi akaumwa. Wallahi, mtu anayeswali hawezi pata misukosuko. Wallahi, mtu anayeswali hawezi kapata madeni akamsumbua kulipa. Je, ni wangapi leo hii tuna madeni tumeshindwa kuyalipa? Ni wangapi leo hii tunaumwa, tumemeza kila aina ya madawa, tumezua kila hospitali, lakini dawa ni swala. Wallahi, fanya utafiti hii swala unaposwali usema Allahu Akbar, una rukuu. Haya ni mazoezi ndugu yangu Muislamu. Ukienda gym kuna mazoezi ya viungo, kuna mazoezi ya viungo. Kuna gym zingine utaona wanaikiwa mpaka muziki, watu wanaruka, wanafanya hivi, wanafanya hivi, kuchangamsha zile viungo. Na swala ukiangalia, wallahi ni mazoezi. Unaporukuu ni mazoezi, unaposimama ni mazoezi, unaposujudu pia ni mazoezi. Swala hii ni mazoezi tosha. Mtu iweje sasa leo unaumwa kisukari, unaumwa si magonjwa gani ya viungo, alafu uswali? Umeswali subuhi, ukaswali dhuhuri, ukaswali asri, ukaswali magharib, ukaswali isha, swala zote tano ukaziswali. Leo hii viungo vitakuuma vipi? Na faida mojawapo ya swala, mtu ambaye kwamba ataswali, basi siku ya Kiyama swala hiyo itamtetea mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hata ukifa wewe kama ulikuwa ni mpenzi wa swala, basi ile nuru itakokuwa sijda uliokuwa nayo hapa, sio inge msikitini wewe kwa kusugua kichwa, kusugua kichwa kwenye mikeka, kwenye mazulia ili upate sijda. Hapana, sijda inampata mtu ambaye kwamba ni taqii, mtu ambaye kwamba ana imani ya ipasavyo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anaswali kwa khushu, si kwa kuswali kwa kuangalia mtu fulani. Swala ni muhimu sana, kwa sababu unapofariki basi ile swala itakutetea. Lakini wengi katika wachache au wachache katika wengi tunakuwa tunaswali swala zetu za kudonoa. Mtu anaswali ana haraka, mtu anaswali ana appointment fulani, ataingia msikitini, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, assalamu alaykum, assalamu alaykum, mbio. Hiyo ni swala ya aina gani? Tukumbuke unaposimama kwenye swala utakuwa umesimama mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, uko mbele ya Allah.
Unapaswa uwe na khushui, unapaswa uwe na umakini, unapaswa uwe na adabu. Utapata mtu anaswali ameingia msikitini na jezi ya mpira imeandikwa Mo Betting, Sport Pesa, mtu mpaka wengine wanakosa adabu, wanaingia na majezi imeandikwa Tusker mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo hii wewe mbele ya Mwenyezi Mungu unamuonyesha kwamba mimi hapa nacheza kamari, yeye Mwenyezi Mungu mimi nakuonyesha mimi hapa ni bingwa wa kamari. Unamletea Mwenyezi Mungu Sport Pesa, unamletea Mwenyezi Mungu Mo Betting. Ndugu yangu Muislamu, hivi ukiitwa appointment na mheshimiwa rais, je, utavaa mavazi ya aina gani? Ukipewa appointment na mtu maarufu fulani, utavaa mavazi ya aina gani? Lakini swala yetu sisi hapa tunaswali tunavyotaka sisi hapa. Swala ya dhuhuri tunaswali na asiri, na asri tunaswali na maghrib, maghrib tunaswali na subh. Unachanganya changanya swala. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wewe hauswali yuwakupa riziki, wewe hauswali yuwakupa neema, lakini Mwenyezi Mungu anakuambia idha akhadhahum lam yuflitu, pindi sasa siku atakapokushika wewe hapo hautomponyoka kabisa. Na ukiangalia sisi Waislamu na wasiokuwa Waislamu tumetofautiana swala. Swala hili jambo la muhimu kabisa. Swala ndio ufunguo wa riziki, swala ndio ufunguo wa maisha, swala ndio ufunguo wa kila jambo. Lakini wengi wachache tulikuwa wengi tumepuuzia hizi swala. Misikiti ni nusu swafu, msikiti ni laini moja. Hasa ukiangalia subuhi ndio kabisa watu ndio hawapo. Unasikia hai as-salatu khairun minan naum, as-salatu khairun minan naum. Wewe sasa pale unajifunika shuka kusema an-naumu khairun minas salah, an-naumu khairun minas salah, unajifunika shuka pale, ili hali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaambieni njooni swala ni bora kuliko usingizi. Sasa pale unamwambia Mwenyezi Mungu an-naumu khairun minas salah, usingizi ni bora kuliko swala. Tukiangalia salatu subhi, watu watatu, watu wawili, wengine wameenda wapi? Watu wamekesha usiku na mipira, watu wamekesha usiku na starehe zao wanazozijua wao. Salatu subhi mtu anaamka saa 2, saa 3. Kwa sababu gani? Usiku yeye hapo alikuwa kwenye starehe fulani, usiku yeye hapo alikuwa na hangover ya kitu fulani, usiku yeye hapo alikuwa baa na kitu fulani, usiku yeye hapo alikuwa anaangalia mpira, usiku yeye hapo alikuwa anaangalia movie. Lakini salatu subhi inampita ya saa 2. Na yeyote angalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam swala rak'ataini ila al-fajr khairu ila dunya wa ma fiha. Rakaa mbili ile kabla al-fajr, umefika subuhi wewe, ile rakaa mbili unasali kablia au baadia ni bora kuliko dunia na vilivyo ndani. Angalia ofa hii ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, rakaa mbili ya alfajr ni bora kuliko dunia na vilivyo ndani. Na yoyote ambaye kwamba swali salatu subuhi ataswali salatu subuhi kwa nyuma ya imam, nyuma ya imam, wallahi siku hiyo Mwenyezi Mungu amemwandikia garantie hatakosa riziki yake, garantie hatakosa riziki yake. Lakini wangapi salatu subuhi tunaswali, maisha ni magumu, maisha hayaendi sawa. Mtu utafuta kazi miaka nenda miaka rudi, utafuta kazi upati kazi. Wewe una certificate, una degree, diploma, masters, ziko kabati za ingia vumbi, nimeenda tu ziko kwa kabati za sherekea certificate zako. Wewe umehangaika maisha nenda maisha rudi, wewe umehangaika kutafuta kazi lakini hupati kazi. Lakini kwa sababu gani? Umemsahau Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watakiwa urudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kurudi kwa Mwenyezi Mungu ni swala, usujudu pale, sijda ya mwisho pale, ukisujudu unamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, nimerudi kwako, ya Rabbi nina mtihani, ya Rabbi nina kadha wa kadha wa kadha, nifanyie wepesi. Wallahi Mwenyezi Mungu atakufanyia sahali kwa yale ambayo kwamba unawapitia. Nguzo ya kwanza katika Uislamu, shahadatu an la ilaha illa Allah. Ya pili as-sala, ya pili ni swala. Ndio swala yenyewe tunazungumza hapa. Wengi tumeghafilika na kutoswali, wengi tumeghafilika na kutoswali. Kwa sababu gani? Shughuli za dunia. Wama hayatu dunya illa mataul ghurur, maisha ya dunia hayajakuwa ni maisha mazuri, hayajakuwa ni maisha ya kustarehe, isipokuwa ni maisha mafupi yenye kudanganya. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji na mpenzi Muislamu unayetizama Kupitia Zamyl TV Nuru ya Imani, tutakiwa turudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ili Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi, atufanyie sahali maisha yetu. Ya tatu, shahadatu la ilaha illa Allah wa iqami sala wa ita'u zaka, na kutoa zaka. Hii kutoa zaka wengi tumeghafilika, wengi kabisa hatutaki, tuna uwezo lakini hatutaki kutoa. Ndio pale tunashangaa mtu ni mfanyabiashara mkubwa, mtu sasa yeye hapo alikuwa ni mtu bilionea akafilisika ghafla. Kufilisika kwa sababu gani? Wewe katika pasenti yako, wewe katika mali yako wewe hujatoa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV Nuru ya Imani, na mpenzi mtazamaji Muislamu anatizama, wallahi zaka au sadaka kutoa wewe yako katika pesa zako, katika biashara yako, wallahi unapotoa ndipo inapoongezeka. Lakini wengi tulipokuwa wachache, tulipokuwa wengi tunaghafilika swala la kutoa kabisa. Leo ukimwambia mtu jambo la kutoa sadaka unawakimbiza msikitini. Leo ukiambia waumini leo baada juma tuna harakati moja mbili, au kuna sehemu kuna msikiti unajengwa unataka kwa mabati, au kuna sehemu kituo cha watoto mayatima inataka kufanywa kadha wa kadha, wallahi watu watakimbia msikitini. Lakini tutambue, unapotoa ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndipo anaongeza. Ya nne, wasaumu Ramadhan, na kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan, na Mwenyezi Mungu atujalie tuufikie, ambapo kwamba bado wiki mbili au tatu kufikia mwezi mtukufu wa Ramadhan. Na wengi hapa wallahi ni mtihani. Unapofika mwezi mtukufu wa Ramadhan, wengine hujipa maradhi ambayo kwamba hata hayakuwa kwa maradhi yao. Unashangaa mwingine anakuambia mimi na vidonda vya tumbo, mwingine atakwambia mimi siwezi nikafunga kwa sababu ya kadha wa kadha, lakini ana uwezo wa kufunga. Tutambue Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kheri zote, amali zote, swala, zaka zote amezitaja malipo yake, lakini ameweka siri katika ibada ya saum. Anasemaje Mwenyezi Mungu? As-saumu li wa ana ajzi bi, saumu ni yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na yeye ndiyo atakayejua atavyoilipa. Wewe funga utavyofunga, wewe usile mchana mzima, wewe usifanye ibada siku nzima, lakini hii saumu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yajua anaifunga na anajua ambaye kwamba hajafunga. Na neno la kufunga saumu kwa Kiarabu saumu ni kufunga. Kufunga wengi tufahamu kufunga ni kufunga kula, kunywa, lakini maana kufunga ni kufunga yale yote ambayo kwamba machafu ulikuwa unayafanya. Wewe ulikuwa wewe ni mzinzi, ni kuache kabisa tabia yako ile ambayo kwamba ni mbaya ya uzinzi. Wewe ulikuwa wewe hapo ni mnywa pombe, basi ni kuache ile tabia yako wewe ya kunywa pombe. Wewe ulikuwa ni kibaka, ni mwizi, basi ni kuache ile tabia yako ambayo kwamba ulikuwa unayafanya. Ndio maana ya somo, neno la kufunga. Na hii kutokula na kutokunywa siku nzima hadi jioni, hii ni kafara ya matatizo yako ya mitihani yako. Kufunga wallahi ni ibada kubwa, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia as-sawmu li wa ana ajzi bi. Tufunge tunavyofunga tu, tusile tusinywe, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajua anaifunga na anajua ambaye hajafunga. Inaweza ikawa wewe hapo mbele yetu, wewe hapo mdomo umekauka, umepasuka, umeparara, unasema wewe umefunga, lakini kumbe ukienda pembeni wewe hapo mwajifungia ndani, una boflo yako, una mkate wako, na piga zako na maji. Ukitoka nje wewe hapo unaambia watu mimi somo leo ni kali leo, lakini Mwenyezi Mungu anakuambia somo ni siri, ni siri baina ya mja na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunakaribia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, na Mwenyezi Mungu atujalie tuufikie tukiwa na afya, tukiwa na uzima, kwa sababu sio wengi ambao kwamba waliokuwa Ramadhani iliyopita basi wameuona Ramadhani hii. Kuna wengine wamefariki juzi, kuna wengine wamefariki jana, kuna pia wengine wamefariki leo na kuna wengine wamefariki kesho. Sio kwamba wote tutafikia Ramadhani. Na pia mimi naizungumza iweze ikawa nisifikie Ramadhani, lakini Mwenyezi Mungu anijalie niifikie, na Mwenyezi Mungu anijalie pia niweze kufunga, na wale wote ambao kwamba hawakuweza kufunga mwezi uliopita, basi Mwenyezi Mungu awajalie afya na Mwenyezi Mungu awajalie uzima waweze kufunga, kwa sababu katika jambo arkan, nguzo ya Kiislamu ya nne ni hii sasa, saum, kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, na ni lazima, sio ombi, ni lazima juu ya kila Muislamu. Tutaeleza kabisa kuhusu namna ya kufunga, utukufu wa Ramadhani, utukufu wa kufunga, ubora wa kufunga, nani mwezi mtukufu wa Ramadhani atakiwa ufanye nini, tutaelezea inshallah katika darasa zifuatazo. Na Nguzo ya mwisho kabisa katika Uislamu, hijjul bait man istataa ilayhi sabila, ni yule ambaye kwamba ni kwenda kuhiji katika nyumba tukufu al-Kaaba kule mji wa Maka, ni kwenda kuhiji kule Maka katika al-Kaaba, nyumba tukufu katika kutufu kwa mwenye uwezo, kwa mwenye uwezo. Kama wewe huna uwezo lakini una nia ya kwenda, basi unaweza ukasema ninaweka shilingi 50 yangu, shilingi 50, shilingi 20 mpaka mwaka fulani, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anambia inna a'malu binniyati wa innama likulli imri'in ma nawa, hakika Mwenyezi Mungu anakulipa kulingana na nia yako. Yaweza ikawa nia yako kwenda hija, lakini huna uwezo, kwa shilingi 50, shilingi 100, 50, 100, 20, 200, 500, hadi mwakani wewe ukashangaa ukafikisha gharama ya kwenda Maka. Kwa hiyo nguzo ya mwisho ni hijjul bait man istataa ilayhi sabila, ni kwenda kuhiji nyumba tukufu ya Maka, nyumba tukufu al-Kaaba iliyokuwa huko Maka, mji wa Saudi Arabia. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV, tukisema nguzo ya kwanza katika Uislamu, shahadatu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Wale ambao kwamba wanasilimu wanaingia katika Uislamu lazima kalima hizi wazitamke, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasul. Haya maneno ndio ufunguo na passport na visa ya kuwa Muislamu. Kama wewe sio Muislamu, basi ukasema haya maneno ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, basi hii inakuwa ni passport au visa ya kuingia katika Uislamu. Na ukiingia katika Uislamu, basi yale yanayofuata mengine kujifundisha polepole, jinsi ya kuswali, jinsi ya kusoma Qur'ani, jinsi ya kufunga, mambo madogo madogo lazima pale katika ukiingia katika Uislamu lazima ufanye juhudi wewe uweze kuyatafuta na uweze kuyasoma. Ya pili, iqami swala, ni kusimamisha swala. Wewe ushasilimu, ni kusimamisha swala, kuswali vipindi vyote vya swala, ikiwa ya kwanza subhi, dhuhuri, asr, maghrib na isha. Ya tatu, itau zaka, ni kutoa zaka kwa wenye ambao kwamba na uwezo wa kutoa zaka, na tuelezee hii zaka inshallah kwa darasa zifuatazo, tuelezee kwa undani kabisa zaka hizi wanafaa watoe watu aina gani na kiasi gani cha zaka mtu anafaa kutoa hizi zaka. Na ya nne, asumu Ramadhan, ni kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan, na Mwenyezi Mungu atujalie hivi karibuni tunauingia kama wiki mbili au baada ya siku kadhaa mbele inshallah tunaingia mwezi mtukufu wa Ramadhan. Na ya mwisho, hijjul baiti man istataa ilayhi sabila, ni kwenda kuhiji nyumba tukufu al-Kaaba iliyoko kule Makka, na ni wenye uwezo. Lakini kama huna uwezo pia unaweza ukaweka shilingi moja, shilingi mbili, ukachenga pesa kidogo kidogo, na Mwenyezi Mungu kikania atakufanyia wepesi uweze kufika huko nyumba tukufu ya al-Kaaba huko Makka. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV, darasa yetu Arkanul Islam ndio mwisho utakomea hapa, na pia tusisahau kuna wadau na wapenzi wa Zamyl TV wametuomba dua. Wengi wana tatizo mbalimbali, kuna wengine wanaumwa, kuna wengine wanatafuta kazi, wengine hawajaoa wanatafuta wake, na kuna wake pia ambao kwamba hawajaolewa wanatafuta waume. Basi Mwenyezi Mungu afanyie sahali kila mwenye matatizo, Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi kila mwenye kuumwa Mwenyezi Mungu amponyeshe maradhi yake, na ambaye kwamba ni mwanamke ambaye kwamba hajaolewa, basi Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi apate mume, na yule ambaye kwamba mume pia atafuta mke, basi Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi apate mke wa kheri. Na sisi pia ambaye kwamba tumetenga muda wetu, tumetenga time yetu kuingia online na kuangalia darasa hizi, ili Mwenyezi Mungu atulipe. Na Mwenyezi Mungu kila ambaye kwamba amepoteza muda wake au amechukua muda wake, ametoa shilingi 100 akaweka data au akatumia wifi kukaa dakika kadhaa, 5, dakika 15 kuangalia darasa hizi, Mwenyezi Mungu inshallah amzidishie kila aliyekitoa, na Mwenyezi Mungu amfanyie sahali, na iwe ni kafara kwako kwa matatizo yako yote. Na inshallah tunapenda kunasihi na kuwashauri ndugu zetu wanatutazama, wanatufuatilia kupitia Zamyl TV Nuru Imani, inshallah msisahau kusubscribe pamoja na kulike pamoja na kucomment pamoja na kushare ili wengine waweze kupata darasa hizi, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia ad-dal wal khairi kafaili, mwenye kuongoza katika khairi basi hulipwa kama yeye alifanya. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, usiwe basi wewe hapo ukakaa na faida hii, mtumie jirani wako, mtumie rafiki yako, mtumie mama yako, mtumie ndugu yako, utumie jamii nzima waweze kujua ujumbe huu au darasa hizi. Leo darasa yetu ilikuwa Arkanul Islam, ni nguzo tano za Kiislamu. Na pia inshallah, ikiwa wewe ni shekhe, ikiwa wewe ni ustadhi, ikiwa wewe ni daia, ikiwa pia wewe ni mwanafunzi, kama utaona jambo lolote ambalo kwamba katika herufi tumezikosea au katika mazungumzo tumekosea kuteleza, tutambue alkamalu lillah, Mwenyezi Mungu peke yake ndiyo mkamilifu. Yaweza ikawa mimi mzungumzaji nimekosea katika aya mbili au tatu, au katika kuzungumza nimeteleza kutokana na mapungufu ya kibinadamu, basi tunaomba Ushauri wako au kukosolewa katika section ya comment hapo, na tutashukuru na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakulipa kwa hao machache au mengi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa ila liqa.